Shabiki mkubwa wa klabu ya Simba Sports Club maarufu kama Muani Kikoko Nitambwe, mzee wa kutembea kutokea Kigoma hadi Dar es Salaam kwa kutumia miguu, leo tarehe 11 mwezi wa 5 2025 jijini Dodoma, ametamba kuwa klabu yake ya Simba inachukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, na hii ni hamasa ya kuelekea mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, yani CAF Confederation League Cup, ambao utazikutanisha klabu ya Simba Sports Club kutokea Dar es Salaam Tanzania dhidi ya RS Berkane ya nchini Morocco. Mchezo wa kwanza ambao utapigwa tarehe 17 mwezi wa 5 2025 nchini Morocco, na mchezo wa raundi ya pili ambao utapigwa tarehe 25 mwezi wa 5 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa ni kipi ambacho amekizungumza shabiki wa Simba Sports Club? Hiki hapa ambacho amekizungumza.
Bwana, kwa majina naitwa Muhani Kikoko Ikikoko Nitambwe, rais wa mashabiki wa Simba, timu kidedea Kigoma da kwa miguu, au mchezaji wa 12 asiyolipwa mshahara anatumikia klabu ya Simba, Simba Sports Club. Kama kawaida yangu, leo niko Dodoma hapa nikitokea safari yangu ya kutembea kwa miguu kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam kuungana na mashabiki wenzangu na wanachama wenzangu kuisapoti timu yetu ya Simba Sports Club mechi ya fainali dhidi ya Berkane, na kama kawaida yangu nampelekea moto Berkane, naenda kumalizana naye tarehe 25, hatoki mtu kwa Mkapa tarehe 25. Kama kawaida, wana Simba wote na wanachama na mashabiki tukutane kwa Mkapa, tuujaze uwanja, mechi ni ya kwetu.
Mtatoboa?
Mechi ama tutoboe? Kwani tutoboe? Hivi ni mara ngapi ndugu yangu toka unanijua mimi nikitoka Kigoma nikienda Dar es Salaam sijawahi kupata matokeo mabovu hata siku moja. Na hii ni safari ambayo yuko chini ya uongozi wa wazee wa Kigoma, imeongozwa na wazee wa Kigoma, na naenda kumpelekea moto Berkane. Kama kawaida, unaona nimebeba mizigo. Mizigo ya
Wazee wamekutuma mwanangu. Wazee wamekutuma.
wazee wamenituma, wazee Kigoma wamenituma tukabebe kombe, kombe libaki Tanzania. Sisi ndio timu ya kwanza ambayo tutakayochukua kombe la shirikisho au la klabu bingwa kuleta Tanzania, kama mheshimiwa marehemu Rais John Pombe Magufuli aliacha ametoa neno kwamba Simba itakuwa ni timu ya kwanza kubeba kombe la Afrika kuleta Tanzania, na mwaka huu tunatimiza ndoto za marehemu John Pombe Magufuli, tunaleta kombe Tanzania, East Africa, Mashariki na Kati. Simba Sports Club, chama la kwanza kufanya makubwa. Kama msimu huu tumecheza na Waarabu wanne na huyu ni watano. Mwarabu watano alitukimbia nusu fainali za Maleki, amekuja ndugu yake Berkane pale kwa Mkapa pale. Nikishafika mimi Muhani Kikoko, utaniambia ndugu yangu.
Sasa safari ulianza lini?
Safari nimeianza tarehe 27 kutoka Kigoma, siku ambapo Simba anacheza mechi na Stellenbosch, mechi ya mkondo wa pili kule South Africa. Mimi naanza mguu na kuja fainali nikutana nao njiani. Watu wanasema wewe unasafiri unakwenda Dar es Salaam, mechi inachezwa saa 10 na hujui kwamba atashinda au hashindi. Nikamwambia mimi naenda na ushindi wa kwenda fainali ninao, na nikifika fainali nachukua kombe. Kama tunavyoongea leo na siku ya 15 niko Dodoma, nimebakisha siku 10 kufika ndani ya jiji la Dar es Salaam. Inshallah Mungu akipenda. Nawapenda sana Watanzania, wa mashabiki wa Simba na wanachama wananipa sapoti barabarani. Leo hii niko Dodoma naelekea Dar es Salaam, nimebakisha siku 10 na ni Mungu akipenda tarehe 22 nitakuwa ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Watu hawakushangai barabarani.
Watu wanishangaa, wananishangaa vipi? Hawezi wakanishangaa, watanishangaa wakati wanamuona kabisa rais wao anapita.
Mavibuyu nini wanasema mganga wa Simba?
Rais anapita. Mheshimiwa anapita, mfalme kutoka Kigoma, na anapokwenda Benjamin Mkapa pale lazima vumbi iruke. Kama nilipompelekea moto CX Fashion, nikampelekea moto nani yule Al Hilal Tripoli, nikampelekea moto nani yule Constantini, nikampelekea moto Al Masry, Zamalek akakimbia. Sasa Zamalek amekimbia, amekuja Berkane. Kama kawaida sisi tuna ligi yetu Tanzania hii. Tuna ligi ya kibongobongo Simba na tuna ligi na Waarabu msimu huu.
Lakini mlikimbia bwana Simba na Yanga mlikimbia.
Tulikimbia? Tulikimbia vipi?
Kuingiza mechi, kuingiza timu.
Sisi tulikimbia. Kama tulikimbia, kwa nini wao wanasema hatuchezi?
Wewe tufanyaje hapo?
Sisi tulikimbia mechi, mbona wao wanasema hatuchezi? Na sisi tumewambia hivi, walete timu uwanjani, Mpanzu hatocheza. Wao wanamogopa Mpanzu.
Mpanzu hatocheza, waete timu uwanjani. Na wakiona hawezi kuleta timu uwanjani, naiomba bodi ya ligi na TFF sawa, wapange ratiba mpya leo hii au kesho kwamba bingwa wa CRDB Confederation Cup FA ya Tanzania, bingwa wa FA ya Tanzania ndio atachukua na ligi kuu. Dodoma wamenipokea kwa amani na upendo. Leo niko Dodoma, safari yangu inaendelea, naenda kulala Ihumwa, baada ya Ihumwa na kwenda Mbande, Mbande panda mbili, panda mbili, Darajani Kiegea, Dumila, Mkundi, Mikese, Mdaula, Vigwaza, Picha la Ndege, Kariakoo.